Zangu kabisa hapa Tunda Man. Basi inakuwaje?
Poa poa vipi?
Tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Unataka bana kukamua hapa kwenye stage bana. Unazungumzaje kwanza hii hapa miaka 60 ya uhuru wa muungano wa Tanzania?
Leo nimejivunia.
Yeah.
Nimejivunia kwa nilikuwa na show Bukoba. Ndege imeniacha.
Yep.
Nikasema siwezi kwenda huko mpaka ni perform hii nani. Kwa hiyo nimekuwa proud kuwepo katika miaka 60 kwa sababu hiki ni kitu cha kihistoria kinabaki katika kumbukumbu nyingi.
Yep.
Kwa hiyo nilipopokea simu kutoka kwa Kandolo Majizo, nikaona niwepo katika hii historia, maana kitu kikubwa sio kitu kibaya.
Yeah. Yep. Nimekuwa nikifanya research yangu na kugundua kwamba wasanii ambao wamefanya muziki kwa muda kidogo wengi wamekuwa wakigive up sana. Yaani ukikutana nao bwana, ukimwangalia bwana, unaona kabisa huyu muziki kama amekata nao tamaa, lakini Tunda bwana kila show ikitokea mjini kai na yeye yupo. Yaani tamasha likiwepo na yeye Tunda yupo hapa. Hivi siri ni nini hapa? Na hasa kwa nini wengine wanakuwa wanashindwa ku maintain hii brand kama ambayo uko nayo?
Unashindwa kuelewa. Yaani hii ni bidhaa. Unajua msanii ni bidhaa ambayo unatakiwa update, uji update. Sababu mimi niliingia EFM ya miaka 5 tu nyuma. Ulikuwa unawaza. Aidha mvua ikanyesha ukasikia kuna maji yamekudondokea. Baba, kuna vuja hapo, sio usijali, sio kitu kitu hivi. AC hazitoi kitu. Wewe unakufuka muda, utakuta ukiingia EFM ya AC nini nini. Sisi wasanii wengi wa zamani hawapendi kujiupdate kama bidhaa. Toka ujiupdate kuna vizazi unakimbia.
Yeah.
Kuna kipindi inabidi mapiano yamehit, yaimbie mapiano.
Yeah.
Kwa sababu ukiimbia mapiano kuna watu ambao umewapata. Kwa hiyo mimi naimba muziki kutokana na watu wanataka nini. Sio, umeelewa point yangu?
Yeah.
Na pia kitu kingine ambacho watu hawakijui, mimi nawaamini sana ma underground.
Yeah. Oh.
Yaani Badman nimetungiwa na Kontawa.
Yeah, sawa.
Mimi mtu yoyote anaweza kunipa nyimbo yoyote.
Yeah.
Lakini mimi na sababu ninasikia, unasikiliza ngoma hii kali, nachukua naimba. Kwa sababu mimi sasa kichwa na vitu vingi, na biashara inanipeleka mbio, na watoto wananipeleka mbio, na familia inanipeleka mbio, na vitu vingi vinanipeleka mbio.
Yeah. Yeah.
Kukaa kutengeneza hits uongo. Hata mimi kumfikiria teenager sasa hivi, kumfikiria mtu ambaye ana miaka chini ya 18, 22, kumfikiria nimwandikie nini?
Yeah.
Mimi sasa ubongo wangu unaweza kuwa umestaki. Lakini mtu kama Kontawa, mtu ambaye umri wake anaweza kuandika vile vitu. Kwa hiyo Wakongo tukubali kuandikiwa na watoto, kwa sababu leo Badman inaimbwa, show anapata nani? Mimi.
Wewe mwenyewe.
Si ndio maana?
Yeah.
Nikienda kwa show Bukoba, show anapata nani?
Wewe mwenyewe.
Anapata Kontawa, anamuona Kontawa.
Ni wewe hapa.
Kwa hiyo ukitungiwa haubadilishi chochote. Ulaya watu wanatungia kila siku ya Mungu. Ukitungiwa ni kwamba tu wewe umeamua mtu amtungie. Mimi nishatungia mabaileti, nishatunga mimi. Nishatunga magoma kibao makali mameiti. Kwa hakuna Mtanzania ambaye anaweza kuamini uwezo wangu.
Hivi kwenye ngoma yako na Harmonize pia ulitunga wewe mwenyewe au Harmonize alitunga?
Verse ya Harmonize katunga mwenyewe.
Oh.
Verse yangu mimi alitunga Kontawa.
Sawa.
Kwa hiyo nimeandikiwa ile ngoma. Na kuna ngoma nyingine ambayo nafanya na Harmonize ndio niko juu.
Oh. Yenyewe bado haijatoka
Haijatoka hiyo, inatoka mwezi ujao.
eh?
Na hiyo nyimbo Harmonize kaifanya yeye, kanijia mimi.
Eh. Eh. Eh.
Katunga Harmonize, mimi nimeimba.
Bwana, hebu ingia humu ndani nione kitu chako.
Ingia humo, alafu hiyo ngoma hiyo yako. Nakuona wewe humo.
Kwa hiyo.
Tutoe ngoma hii sasa hivi.
Kuna kitu kati yako na Harmonize. Hebu ni kubwa sana kati yako na Harmonize, kuna nini hasa ambacho tukifahamu?
Ni? Amna, ni respect, tunamheshimu sana na yeye ananiheshimu sana. Mimi katika madogo dogo ambao nimekuwa nimewasaidia na nisiwasaidia. Harmonize ana kitu fulani special kwa mimi. Sijui kama watu wengine. Ni mtu fulani hivi nikienda pale anaacha shughuli zake zote, anakuja kwanza kaja hapa anataka nini? Kuna kitu gani tufanye kitu gani?
Na.
Mpaka anaondoka yeye anaamua kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kupata respect kama hiyo kwa wasanii, nishataka kwa wasanii wengi, lakini kwa Harmonize imekuwa ni heshima fulani ya hali ya juu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ampa pongezi, na ndio maana unakuta kama tufanye ngoma, huyu apindi pindi yeye.
Sawa kweli.
Bwana yeye, njoo hiyo vipi? Hii vipi? Kwa hiyo ngoma zake pia yani watu bwana njoo, mna ngoma ifanya kama 10 tusikilize. Basi uko wapi? Niko kwamba nakuja hapo. Ni mdogo fulani ambaye
Huenda kukata labda kwa mpande mwingine, labda kwa mfano kama juzi kati hapa Harmonize aliandika kwamba kwa maoni yake alikuwa anasema kwamba anamfananisha mwanamke kama Mungu. Watu wengi kama attack na nini, wewe ni brother yake ambaye umekuwa ukimsupport kwenye muziki na nini.
yeah. Nilimwambia
Ulimchika hapa DM kumwambia bana ili umekosea hapa liko sawa.
tulizungumza muda mrefu ile swala.
Yep.
Akanisikilizisha ile ngoma.
Yeah.
Nilimwambia bwana, yeye hakuniambia kama yeye asema.
Na Yeah.
Yaani wakati tunazungumzia hilo swala, alizungumza kwamba kuna muziki mmoja sio nani, sio wa Shaggy, sijui Wonder Woman, sio kwa mmoja wa Shaggy hivi. Amezungumza kitu inawezekana, akazungumza kitu. Lakini nikaambia tu bwana, Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote.
Oh. Sawa sawa.
Hafananishwi na kitu.
Tunamalizia kidogo
Oh, meneja, umsikizeni meneja. Meneja huyu bwana.
Tumalizie. Tumalizie basi Tunda.
Meneja, msikia meneja.
Tunamalizia.
Dakika mbili meneja.
Mbili tu Tunda.
Mbili za mwisho.
Mbili za mwisho. Tuendelee.
Elezee mbili bwana.
Meneja kabariki, meneja kabariki.
Haya.
Akasemaje? Ushauri vipi hapo?
Yaani nimwambia tu Mungu hafananishwi na kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo na yule amesoma dini. Amesoma dini, anajua dini vizuri. Kwa hiyo nafikiri ameongea kama hajui, ameongea kile hajui. Lakini mimi nilimwambia kwa upeo wangu kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote na najua hilo swala, na imani nalo. Kwa hiyo kuna njia ya kumrekebisha mtu, sio kwa maneno makali wala sio kwa kitu kibaya. Kwa hiyo nafikiri na mwenyewe amejua, amekiri, ni vitu vingine vinaendelea.
Hivi unaamini mtu anaweza akafanya akamwombea dua mtu mwingine akapata laana kama vile ambavyo watu wakasema kwamba tunamwombea Harmonize apate laana? Unaamini kwa mtu akampa laana Harmonize hata kama sio mzazi wake?
Maombi, Mwenyezi Mungu anapokea maombi. Lakini anaangalia ombi ni kiasi gani. Ndio maana akasema hivi, mtu anaweza kumwombea, lakini mtu mmoja akawa hajui anachokisema na baadaye ukaja kumuelewesha akawa anaelewa. Kwa hiyo akiwa anaelewa kama hili ni kosa, akaendelea kusomea msimamo wake kwamba hili kosa nalifanya mimi, akiomba dua linafika vizuri kabisa.
Inafika.
Lakini kwa Harmonize alionyesha kabisa na uelewa, maana baadhi ya vifungu na sheria ya dini aliweza kuitaja na kuzungumza kile kitu kuwa Mungu kweli alisema hataki kufananishwa na kitu chochote, ila Harmonize yeye akaamua kufananisha kutokana na tayari alishasoma na akasema maandiko yanasema Mungu hafananishi na kitu chochote. Wewe kama Harmonize atakuwa amefanya makusudi?
Ndio point yangu nasema hivi kwamba yule ameandika, amesema inawezekana. Yaani japo kwa kuandika tu inawezekana ni kosa pia. Kwa sababu Mungu ushaamba kama hafananishi. Kwa hiyo kama hafananishi, wewe ukisema inawezekana na wewe kama wewe ushatumia kwa kufananisha. Lakini kuna wanazuoni wenyewe wanajua udipli wake. Akifanya vile toba yake atakayofanya toba ya namna gani, wakamuelekeza inawezekana tu. Mwenyezi Mungu ni mtu wa kusamehe. Hata umkosee vipi, anaweza kukusamehe ikienda tu toba yako imtoka moyoni, ni ya ukweli kabisa. Kwa point kubwa ni kwamba kama mtu amekosea, hata haijalishi kosa ni ukubwa kiasi gani, lakini kama amefanya toba na amejua amekiri, hata rudia tena kufanya kosa, Mwenyezi Mungu anamsamehe.
Hivi tu mtu akikosea inatakiwa afanye nini ili uweze kumsamehe?
Mimi samahani tu.
Mtu akikosea. Samahani tu.
Yeah.
Diamond anakuambia samahani leo, zile tofauti zote ambazo zipo zinatajwa zile. Sio kazi yake.
Sina tofauti na Diamond.
Ah.
Unaelewa? Mimi sina tofauti na Diamond.
Ila kuna nini hapa katikati?
Yaani, yaani point yangu ni kwamba mimi Diamond nishakuwa naye kwenye muziki wangu. Yaani nishakuwa naye kumsaidia kama mdogo wangu katika movement, mdogo wangu.
Mshikaji. Yeah. Kama mdogo wako.
Kwenye show zangu naenda naye, naenda naye, naenda naye. Baadaye akawa amemove, akafanya maisha yake na kama amesucceed. Watu kana matunda maana wewe bwana unaona unataka comment. Wewe kinyongo watu, mimi na kinyongo cha nini? Dunia sio yangu, dunia sio ya mtu yoyote. Kufanikiwa anapanga Mwenyezi Mungu tu. Hapa alipofika sisi, hata wewe ulipofikia hapo, Mwenyezi Mungu anapanga ufike hapo. Na kuna muda, kuna mtangazaji anakuja, mtangazaji anatokea chini tu, anakuta ma legend wapo na anawapita na kwa yeye ndio top. Ni hadi yeye yule kwa nakaa naye nyumbani tu.
Oh.
Piga tu story. Leo mwenyewe amekuwa kwa bonge la mtu. Ana maisha yake makubwa sio nini. Sasa mimi nitamwona kwa sababu gani? Mungu ndiye amepanga huyu afike hapa, huyu afike hapa, afike hapa. Sio kama unaelewa. Mimi nipo hata kwenye imani ya dini. Mimi na Nasibu, yeye ameamua kumove. Mimi na maisha yangu na maisha yake. Nilikuwa na namba yake serious kweli kwa nayo. Naona status zake, naona nini, mambo vipi ningemcheki? Poa. Ningemcheki mambo vipi? Haijibu mwezi mzima. Sasa kwa Hussein mimi na kwa namba yake ya nini?
Waandishi wa habari, imeisha muda.
Mimi na yeye hatuna story.
Asanteni kwa kushiriki. Mungu awabariki sana.
Mimi nimefuta namba yake, nikikutana naye mambo vipi, fresh, mambo poa poa.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana waandishi, mnatufanyia kazi nzuri, mnaonekana kwenye tasnia
Namwombea Mungu.
Na swali moja dokta.
tena. Asanteni. Hiyo mtamuuliza nyumbani kwake Tabata.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.